Nafikiri kwa nini vya Mayele vinauzika sana?
Ndio mchezaji anaotamba sasa hivi yupo kwenye chati.
Okay. Na kingine ambacho kinauzika sana?
Vitu vya Yanga vinauzika sana kushinda vya Simba.
Ah, tuna vya Simba. Kwa hiyo John, ukifunga hesabu vya Yanga vinakuwa mauzo yako juu sana.
Tena sana zaidi.
Sawa bana, najua wewe ni mwananchi bana. Mechi 24 hamjafungwa hata mechi moja kwenye rekodi bwana.
Hata mechi moja.
Wewe umetazama ligi muda mrefu sana. Yanga saizi ina utofauti gani na Yanga kipindi kile?
Yanga mwaka jana, Yanga mwaka huu tofauti. Kwa hiyo Yanga mwaka jana ilikuwa Yanga ya kuungaunga, lakini Yanga mwaka huu ipo timamu.
Ukisema iko timamu unamaanisha nini?
Kwa sababu wachezaji pamoja na viongozi wake wameungana, lao ni moja.
Okay. Unafikiri mnaweza mkachukua ubingwa bila kufungwa?
Inawezekana ndio kitu ishakuwa moja kwa moja. Tunaweka rekodi. Tumekaa kileleni kuchukua ubingwa na hatujafunga hata mechi moja. Labda tunaweza kufungwa kabla tushatangaza ubingwa. Inaweza kutokea. Lakini tunachukua ubingwa hatujafungwa hata mechi moja. Na tumekaa kileleni mpaka tumechukua ubingwa. Je, kwa Tanzania je kutokea tu kama iko?
Kwa Tanzania hajawahi kutokea.
Aje kutokea mtu kwanza mwanzo mpaka anachukua ubingwa.
Umesahau kipindi kile Simba walifungwa, nafikiri ilikuwa ni mechi ya 28 mbele ya Rais pale, nafikiri Kagera Sugar ndo wakategua ile.
Lakini si walifungwa kabla ya kutangaza ubingwa? Hao walichukua ubingwa kabla ya kufungwa.
Ilikuwa mechi za mwisho mwisho kabisa, yani wameshajihakikisha kabisa watachukua ubingwa.
Lakini sasa ndio walifungwa.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mchukue ubingwa bila kufungwa.
Ndio maana yake.
Okay, sawa. Simba so far mnalingana mechi na gap limekuwa kubwa, hata wao wenyewe pia nafikiri watakuwa wameshakata tamaa.
Sawa sawa.
Unafikiri Simba msimu huu amefeli wapi?
Unajua ngoma ikiomba sana ndio inapasuka. Ngoma ikiomba sana ndio inapasuka wewe.
Unamaanisha nini hapo?
Kwa sababu Simba alimba sana. Bado pointi 10 kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Hata sasa kuna mtu wa Simba anakubali, mimi bado nimeshakuwa mabingwa. Hamna ujanja tena.
Hakuna ujanja tena.
Hakuna ujanja tena.
Kwa kikosi cha Yanga, nafasi ambayo mtaitumia kimataifa mmekuwa hamfanyi vizuri sana mnapopewa nafasi za kimataifa. Unafikiri kuna sehemu mtafika?
Nakwambia Yanga mwaka huu tumehakikisha inaweza kufika nusu finali mwakani kwa ubingwa.
Klabu bingwa Yanga hii ambayo tunajua
Inaweza kufika nusu finali. Yanga ya mwaka huu kwa kuna watu wanaongezeka pale. Kuna watu wanaongezeka. Wale walifika robo mara 4, sisi tunafika nusu finali kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja. Kwa mtaka mlipe gap lile.
Tunafika nusu finali.
Sawa, nje ya Mayele ambaye amekuwa akiimbwa sana, unafikiri Yanga nani pale ambaye anakosha sana?
Pale mbele ya pale nani Sadiki. Shua nani huyu mtoto kutoka Azam huyo? Shua boy.
Shoboy anaupiga mwingi yule kabisa.
Shua boy. Anapiga mwingi sana. Sana.
Huyo mkali sana.
Ni mkali sana.
Ungekuwa unapata nafasi ya kusajili Simba ungemchukua nani?
Kwa Simba? Kwa Simba sijui pale naona golini Manula peke yake.
Manula timu nzima.
Timu nzima Manula.
Hakuna Chakagere wala Sako wala Mugalu wala Bwalya.
Sako mpira wa wanafunzi, Sako anakimbia kimbia tu. Sako mpira anacheza mpira wa wanafunzi anakimbia kimbia uwanjani. Juzi umeona kule mwenye Azamu anakimbia kimbia, sema kushinda anakimbiza mpira, anakimbiza na upepo.
Kwa hiyo bado sana.
Bado kabisa yule bado yule anacheza mpira kwa shule shule.
Bado kabisa. Kishule shule, mwanafunzi yule.
Kwa mpira kitu, maana mimi mwenyewe mcheza mpira shuleni. Mpira shuleni ukitaka maarufu, wewe kimbia nao tu utaonekana jamani anajua mpira yule, kumbe mbio tu.
Sawa, tumalize kwenye dabi ambayo mnaenda kucheza tarehe 28. Simba wana hamu sana kuwafunga, wanasema licha kwamba hawatachukua ubingwa lakini wanataka warejeshee majonzi ambao mliyapata msimu ambao umepita katika uwanja Lake Tanganyika. Unawaambiaje?
Habari hizo hamna kitu kama hiko. Mapema tu.
Mlifungwa ile finali ile.
Nakumbuka mwaka jana mu tofauti. Mwaka jana na mwaka tofauti.
Kwa hiyo Yanga hii ni tofauti kabisa.
Tofauti na ngai.
Mnyama lazima acheze.
Mapema tu. Maana mpaka dakika cha pili kipindi cha kwanza.
Sasa mmeshindwa kufunga ligi kuu bwana.
Sasa ligi kuu tumeogopa kufunga hapa mapema atakimbia kule Mwanza.
Kwa hiyo wananchi baba na mambo bwana. Kwa hiyo mmewachia ili muendende kidogo.
Tukutane Mwanza kule ugenini, atapigwa mtu kule, atasahau hata ndege kwenda kupandia. Kama atarudi na gari, kama atarudi na ndege, lakini na hakika atakufa tu kule Mwanza.
Lazima wafe.
Lazima atakufa Mwanza.
Na ni base yenu ile.
Yeah.
Mashabiki wengi kweli.
Kule nyumbani, kule nyumbani kabisa.
Sawa, ningesema unichagulie wachezaji wako bora watatu pale kwa Yanga, ungemchukua nani na nani?
Kwanza pale nachukua golini kwanza.
Didi Diarra,
Diarra. Nachukua Mnyama Fiston Mayele, alafu katikati pale nachukua Faridi.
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 Hivi Yanga siku mkifunga mtakuwa kwenye situation gani sasa?
Kufunga kwa sasa kufunga jambo la kawaida, lakini haiwezi kufungwa kabla ya kutangaza ubingwa. Tutafungwa, lakini ubingwa tayari tushautangaza.
Yaani mpaka mtangaze ubingwa labda ndio atokea hapo.
Ndio tunafungwa.
Mtakuwa mnacheza labda kikosi B.
Hapo tutafungwa kweli. Lakini kwa sasa hivi hapana, kidogo hatuache na jambo letu.
Mna jambo lenu. Na tarehe 28 mna jambo lenu.
Jambo letu. Mimi natoka Mwanza mapema, ndatangulia huko.
UEFA
Tunaondoka mapema kesho kutwa naingia Mwanza mapema kabisa huko.
mapema kabisa.
Twende kabisa.
Kabisa.
Bwana, saa mechi ya leo anakufa ngapi Mbeya Kwanza?
3-0.
Mtoto mdogo yule.
Mtoto mdogo 3-0, anatoka afa mapema.
Wala hamna pressure naye.
Hamna pressure yote.
Shukrani sana.
Poa pamoja.